Ni 50-50, lakini kitu kikubwa ambacho amekuwa ananiambia, hii ni huduma, hii ni huduma.
Ah, okay. Ndio. Sasa ndio.
Yes,
Kwa hiyo unafanya huduma.
nafanya huduma, yes.
Wewe ukialikwa sehemu unahitaji pesa?
Inategemea kwa sababu hauwezi ukaniambia njoo Marekani alafu mimi siwezi kupaa, inabidi nitumie usafiri, kuna chakula, so inategemea.
Eh. Okay. Ndio. Ah, inategemea.
Kama utanialika Mwanza, wakati mimi ni binadamu nafanya biashara, nafanya vitu vingine, lakini lazima kuna vitu vya kufikiria.
Ndio. Eh, okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Unazungumza kabla ya kwenda eneo la tukio au ukishafika eneo la tukio ndio unazungumza?
Inategemea pia kwa sababu gani?
Okay. Mm.
Sina desturi ya kusema kwamba nitakuja kwako.
Eh. Eh.
Mimi popote nitakapoenda kwanza naenda, kama nahitaji kula nitachukua hela yangu ya chakula, kama nahitaji nauli nitachukua hela yangu ya nauli ya kwenda na kurudi.
Eh. Ndio. Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo mazungumzo mara nyingi inategemea.
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Una mke?
Yeah, na mke no.
Okay.
Yes.
Watoto?
Ah, watoto bado.
Watoto bado.
Yes.
Mke wako anaimba?
Eh, anaimba mke wangu japo sio mtu ambaye amekubali labda kujiexpose.
Ah, okay. Na ukizingua sehemu kwenye uimbaji huwa anatoa comment?
Yes. Mara nyingi.
Okay. Mara nyingi. Hata usijali ametoa neno.
Mara nyingi. Ah, usijali, yeye mwenyewe aliona tu akasema hii kweli usijali.
Okay.
Yes, usijali.
Sawa sawa. Okay.
Usijali.
Jeremiah, wewe ni mwandishi wa nyimbo?
Yeah, mimi naandika mwenyewe, nyimbo zangu naandika mwenyewe.
Unaandika? Zote hizi nyimbo umeandika mwenyewe?
Mwenyewe naandika mwenyewe.
Okay. Na tutegemee collab ya kimataifa nje ya nchi ya Tanzania?
Ah, kuna collab imefanya lakini bado haijatoka na sijajua bado. Sijajua kama tuweze tukaitoa.
Yaani umeshafanya.
Nimeshafanya.
Alafu haijatoka.
Eh, bado haijatoka.
Ya kwako au umeshirikishwa?
Ni ya wangu.
Wewe hujui utaratibu ukoje? Tuitegemee lini kutoka?
Ah, muda utakapofika tutakuja yes, tutakuja hapa hapa.
Tutakuja hapa hapa. Vipi masuala ya EP na albums?
Ni kitu ambacho nakipenda sana na nilikuwa natamani kufanya, lakini ni kitu ambacho nimegundua ili uweze kufikisha ule ujumbe vizuri sana kwa watu, unahitaji walau uwe umeongeza watu katika either pages zako na digital platform zako.
Mm. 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 Mm.
So ni kitu ambacho nafikiri naweza nikakifanya baadaye.
Sawa. Umewahi kuuza CD ama flash ya nyimbo zako?
Sijawahi.
Ulishausikia huu mfumo wa uuzaji wa CD na flash?
Eh, nimeusikia.
Ulisimuliwa na ukafahamu namna gani waimbaji wa zamani legends walivyokuwa wakiuza kazi zao.
Yeah,
Sasa hivi tuko digitali. Unaonaje utofauti mauzo yale ya CD na flash alafu kwenye digitali? Wapi unahisi palikuwa pana nguvu zaidi ama pana nguvu zaidi?
Digital ni digital namba moja.
Ndio.
Digital ni digital kwa sababu tunaenda na hiyo trend, kwa sababu sasa tuko sawa tu na maandiko kwamba maarifa yatazidi nyakati za mwisho.
Mm. Sawa sawa.
Lakini kitu ambacho nilikuwa nakiona ambacho kwa kinatokea kwa namna ya uuzaji wa zamani ilikuwa ni kwamba ile ilikuwa inamfavor hata msanii ambaye bado mwimbaji ambaye bado ni mchanga, anaweza akauza album zake, lakini kwa hii digital platform, digital ya sasa hivi ni kwamba inamminya kidogo yule mwimbaji ambaye bado jina lake haijakuwa kuwa na uwezo wa kuuza na nini.
Ndio ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unamuuzia mtu yote, mtumishi wa Mungu.